Hapa na utawala bora umejengwa katika nguzo nyingi kuu. Utawala bora ni njia halali ya haki na kuwajibika katika kuongoza watu. Uhalali wa uongozi katika dhana ya utawala bora unatoka kwa wananchi wenyewe. Kwa kuwa madaraka ya viongozi yanatoka kwa watu, viongozi hao wanawajibika kwa wananchi kwa jinsi wanavyotumia madaraka yao. Katika dhana ya utawala bora, madaraka na rasilimali zinamilikiwa na wananchi. Viongozi ni walinzi, wasimamizi wa mali ya umma, si wamiliki. Kama nchi ilivyojengwa kwenye dhana ya utawala bora, kwa yale yanayotokea Ngorongoro, tunaomba serikali irudi kwenye meza moja na watu wa Ngorongoro, iwasikilize, isiwalazimishe kuhama.
Shalom, shalom. Habari zenu wa Tanzania ambao mko pamoja nami katika kizazi hiki na kipindi hiki kigumu na cha ajabu sana katika taifa la Tanzania. Kuna video nilishaituma nikishauri serikali iweze kutumia weledi wa uongozi wake katika kutawala, au la sivyo itakwenda kuingia kwenye matatizo makubwa sana, na haswa chama cha CCM kwa ajili ya maamuzi ambayo wanapenda kuyachukua bila kutafakari. Na nilizungumza sana kwenye ile video kwamba kuna mambo wanayoyafanya bila wao kujua watakwenda kusababisha uhasama mpaka kwenye taasisi za dini. Tazameni video iliyopita, nadhani mmeiona, watu wengi sana mmeifuatilia, maelfu ya watu. Sio muda mrefu, kama wiki tu nadhani nilisema hivyo. Hatujakaa sawa hapo, ilikuwa ni kwa ajili ya tukio la kina Tundu Lissu na kina Mbowe. Hatujakaa sawa, tayari Ngorongoro hakuna maandamano ndani ya utawala huu huu wa mama yetu tunayesema anaupiga mwingi, maana yake anayejua kuongea wenye 4R, Mama Samia. Sijajua tayari utawala umepoteza dira ama ni rais ndio amepoteza dira ama amebadilisha dira ama washauri ndio wamepoteza dira ama kumpotosha rais. Yaani hatujui nini kinaendelea mpaka sasa. Yaani ni kama vile nchi inaugua, ina ugonjwa, kama vile nchi inaumwa. Ni kweli katika unabii nilisema taifa mwaka huu linaingia katika majira magumu, kwa sababu ni majira ya nyoka, majira ya nane. Majira hayo kunatokea mvurugiko mkubwa sana kwenye nchi yoyote. Nchi yoyote ikishaingia majira ya nane, watu wasipoangalia vyombo vya sheria na wasimamizi huingia katika mtego mbaya na lawama mbaya sana mpaka kimataifa. Nimekuja hapa kwa sababu ya kusisitiza na kuweka angalizo juu ya mambo yanayokwenda kutokea baada ya kuacha kuyaangalia mambo ambayo watumishi wa Mungu, viongozi wa dini mbalimbali wanasema. Nimesikiliza mpaka mashehe, kuna mashehe wanazungumza vitu ambavyo ni vya hovyo vinaendelea kwenye nchi. Nimeangalia hapa, nilikuwa na kusikilizisha sauti ya askofu wa kanisa Katoliki akizungumza juu ya dhana ya utawala bora, na akazungumzia swala tu la Ngorongoro. Inawezekana hii ilikuwa ni ndefu sana, nimesikia pale wanazungumzia mambo karibu, wanazungumzia mambo yote. Sasa utawala bora ambao umezungumzia, amefafanua vizuri sana askofu, na nampongeza askofu wa kanisa Katoliki na viongozi wa Katoliki, na wapongeza kwa sababu nyie msipojitambua, na nilishalalama sana juu ya viongozi kwenye video ile iliyopita kule, Nikawaona wahovyo sana maaskofu wa nchi wanapokuwa wamenyamaza wakati nchi inawaka moto. Yaani mpaka nikatamani wawage wana Wakristo wakiona askofu wao mkuu haongei matatizo yanapotokea, wao wanamwangusha kwenye uongozi wake, kama waliofanya wa TLS. Hatutaki nchi ambayo ina watu wanaoitwa viongozi alafu wamekaa kama mazuzu, kimya kabisa. Uovu unaibuka, wao wako kimya. Hatuhitaji, hatuhitaji kabisa, hatuhitaji kabisa. Kukaa kama mazuzu ni kuruhusu majambazi waendelee kufanya ujambazi kwenye nchi, waendelee kuharibu nchi. Pongezi sana kanisa Katoliki. Sijawaona Walutheri wamenyamaza kimya, sijaona Anglikana wamenyamaza kimya kimya kabisa. Sijaona makanisa ya Kipentekoste juu ya hili wako kimya, kama vile unaweza ukafikiri ni mbwa waliofungwa mdomo. Kwenye Biblia wanaitwa mbwa wasiobweka. Wameamua kuwa kama mbwa wasiobweka. Raia mmoja mmoja anapiga kelele, wao wako kimya na ni viongozi. Wanabembeleza tumbo, wanabembeleza tumbo, huku watu wao wanaangamizwa, huku watu wao wanaishi maisha ya hofu. Hawajui kusema kwao kutamsaidia rais aweze kuyasimamia mambo vizuri. Hawajui kusema kwao kutasaidia utendaji wa rais waweze kufanya vema, kwa sababu si kila makosa wanayofanya serikali kwamba wanakusudia. Mengine huwa ni kwamba wamekosa ushauri, wamekosa weledi katika utendaji. Wangepata ushauri wangetenda vizuri. Kama vile raia mtu mwingine anavyoweza kukosea, hata serikali pia wana makosa hivyo hivyo. Wakiambiwa huwa wanaelewa, saa zingine wanaelewa, lakini hawa wanaonyamaza kama sanamu, saa zingine kama vinyago, hawa ndio wanaofanya nchi inapokosea, utawala unapokosea, unaendelea kukosea mpaka wanaangamia. Kwa sababu nimewathibitishia kabisa, hakuna raia watakaona kwamba watu wao wanaangamizwa alafu wanyamaze. Kama wana pawa ya maombi, wataomba kuwalaani viongozi na utawala huu mpaka unaangamia. Nakumbuka nilishawahi kutoa angalizo kwenye utawala uliopita, nikasema wazi wazi kwenye video ya wazi kwamba haya yanayoendelea itafika mahala tutageuza maombi, tutaomba maombi kinyume kuilani serikali. Nilishawahi kusema, na nilipofuatilia niliona watu wakiomba maombi, nilifuatilia kwa siri, kwa chini kwa chini, nikagundua kabisa tayari kuna makanisa na madhabahu zilikuwa zina maombi ya kuilani serikali ile. Na wapeni siri tumwelewe. Na watu wa serikali mlioko sasa, msifikiri mtakuwa salama sana mtakapokuwa mnafanya mambo ya kuudhi raia, mtakapokuwa mnafanya mambo ya kufanya raia wanakosa amani, mioyo inachafuka. Hamtakuwa salama katika maeneo mawili. Mtawaponza wa baadhi ya watendaji wa serikali kuingia katika matatizo, alafu hamtasalimika kwenye maombezi na maombi ya makanisa yale wasiochumia tumbo, wale wanaolia na Mungu siku zote. Hawa wauza mafuta na maji wanaweza wakawaachia, sababu wakati mwingine ni mnawabariki, mnawapa vihela, lakini wale walioitwa na Mungu kihalisi, watu wa ishara za Mungu, wale wataingia kwenye maombi na kuwalaani, huku nyie hamjui. Mtashangaa wengine mtakufa kwa ajali, mtashangaa wengine mtakufa kwa ajali za ndege, wengine mtakufa kwa magonjwa msiyoyategemea. Kumbe ni laana za kanisa la Mungu. Ninafahamu mengi sana kwenye utawala uliopita, mambo mengi sana nayafahamu yaliyofanyika baada ya uovu kupanda. Nafahamu mengi sana, mengine hata siwezi kusema, kwa ajili ya maombi. Watu walilaani, si mchezo. Sasa mnapoona watu wanapiga kelele, wanawanusuru nyie viongozi muwe salama. Nawaambieni ukweli, kanisa likiomba, mashehe kama wanayaona mambo haya wakiomba, hamuwezi kuwa salama viongozi wa dini, viongozi wa serikali, kwa sababu ninyi mnatawala kwa mkono wa kushoto wa Mungu, na watu wa dini wao wamewekwa na Mungu kusimama kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Tangu lini mkono wa kushoto ukashindana na mkono wa kuume? Watashindwa kuwafanya lolote, lakini hawatashindwa wakiingia magotini kuwaombea mpigwe na kansa. Mimi nawaambia ni ukweli kabisa.
Hawatashindwa kuingia kwenye maombi kuwaombea mpate ajali mfe. Hawatashindwa kwenye silaha zao za maombi. Huu mnaweza mkawazuia wasiseme, mnaweza mkazuia. Mimi nawaambieni ili mkae sawa, msije mkayapata mabaya, mtalaaniwa. Nawaambieni ukweli. Yaani viongozi wa nchi mtalaaniwa na watu wa dini bila nyewe kujua. Hawatawaambia kwamba tunawaambia vibaya. Mkiwaita, mkiwapa bahasha, watanyamaza, watapokea. Lakini mimi nawaambia nabii wa ishara ukweli, maana mimi ni mtu wa ukweli na uwazi. Watawalaani kwa siri. Na mkilaaniwa hamta survive. Hamta survive kwenye uchaguzi, hamta survive kwenye jambo lolote. Hata hao wanawasaidia katika kufanya masuala ya utekaji na kuwatesa watu hawataweza kuwasaidia siku nchi ikitibuka moto hii. Leo nimekuja kuwakumbusha tu kwamba viongozi wangu, Mama Samia ambaye uko kimya kabisa, utekaji unaendelea, watu wanalalamika, husemi kitu. Ambaye uko kimya kabisa, mama wa kupiga mwingi, lakini Ngorongoro inavyoendelea kunatabika, husemi kitu. Na kuna neno moja la Kiingereza linasema, anasema silent implies, nadhani inasema implies concert nini? Yaani kuna neno fulani la Kiingereza kama linamaanisha kwamba silent implies accepting, yaani kukaa kimya huashiria kukubali. Nadhani watu wa lugha ya Kiingereza wanafahamu, sisi asili yetu ni Kiswahili bwana. Kukaa kimya huashiria kukubali. Rais anapoona mambo yanatokea yasiyofaa, alafu ananyamaza. Au mimi nimpongeze tu nani wa CCM huyu mzee Nchimbi, kwenye lile la siasa umefanya hekima sana baba. Big up, Mungu akubariki sana. Rais bado umekaa kimya, usemi, utekaji unaendelea, usemi. Sasa nataka ninapomaliza hapa nasema neno fupi tu. Madhara ya kukaa kimya kwako rais, madhara ya kukaa kimya wale wakuu wa usalama, nataka niwathibitishie watu wa Mungu watageuza maombi, nyie hamjui. Na nataka tu kama mlikuwa mlijui hili, huwa linafanyikaga, hamwambiwi na hamtajua. Watawaomba kulaani utawala huu, Mungu aufute. Wataomba kulaani utawala, Mungu aufute, na hawatawaambia kwamba tunawaombeaje. Hawatasema. Mimi ndio tu kimbelembele nimekuja hapa kuja kuwapa mjue kinachoendeleaga kwa watu wa Mungu mnapofika mahali kuwaudhi, kuwakasirisha, kufanya mambo ya fedhea, alafu wao wamenyamaza hivi. Hawanyamazaji, huwa wanalipa kisasi kwa njia ya nguvu za Mungu, wanalipaga kisasi. Mtakufa mkiwa mmeshika silaha zenu hivi hivi pu. Mtakufa kwenye ajali za ndege hivi hivi ti. Mtatunguliwa, yani mtashangaa mnatunguliwa na upepo usioeleweka. Mtashangaa ajali zinatokea bila kujulikana, mnakufa hivi hivi. Hawa watu wakiingia kwenye maombi wakikasirishwa, na waombeni sana rais wangu, ili utawala wako usilaaniwe. Naomba sana. Wewe mpaka askofu anatoka kwenda kusema mnachokifanya sio sawa. Askofu mkuu wa Katoliki. Kweli, sio tu wanasiasa, mpaka watu wa dini sasa. Na nilisema mimi hii itafika mahali itagusa watu wa dini, kwa sababu unapomteka mtu, yule mtu ana watu wake, ana kanisa, anasali, mchungaji wake, maaskofu wake watafurahia. Kila mnayemgusa mwelewe serikali ana mtandao, hakuna mtu ambaye yuko hivi hivi. Mimi nilipo pia nina mtandao. Kwa sababu mimi niko kwenye makundi ya kidini, ya viongozi wa kidini. Mnapomgusa mmoja na kufanya tukio baya kwake, na nawaambieni kwamba msifikiri mtakuwa mko salama kwa kundi ambalo yeye anahusika. Mtu mmoja mnaweza mkuta anatokea pale mkamwona kama mwanaharakati hivi, anaropoka ropoka mambo yake. Mimi ni washauri, badala ya kutumia utekaji, tumieni sheria zilizoko. Kama mtu mnamuona ana uharakati wake anahujumu uongozi wenu, hebu muadhibuni kisheria kabisa, watu wote waone kabisa kafanya kosa, kashtakiwa, kafungwa, kuliko hii ya utekaji. Hata kama mtu amekashifu, kwa mfano huyu alimkashifu rais, sikupendezwa mimi, nilikasirika sana, lakini ningefurahia kuona amekamatwa. Amekamatwa, baada ya kukamatwa amepewa adhabu mnayompa, kisha mkamwachia, aendelee na maisha, muone atarudia, kwa sababu hamtatawala milele, hamna muda mtaondoka hapo. Nawaambieni ukweli, hamwezi kutawala milele. Kwa sababu hiyo, tumieni weredi wa utawala na uongozi katika kuongoza taifa hili liende salama. Huyu mama wa watu aingie kwenye kura akiwa salama, msimchafulie. Nimesema sana kwenye video iliyopita, mnachokifanya mnadhani mnamsaidia, mnamchafulia. Niwaletee maneno machache niliyosikia ambayo nadhani yanakwenda kuleta madhara kwenye nchi. Nimemsikia kijana mmoja akiwa anazungumza juu ya mtu mmoja aliyetekwa kwamba arudishwe. Anasema asiporudishwa, anasema tutahakikisha tunalipa kisasi. Huyo ni mmoja tu. Ni wangapi ambao hawaongei? Huyo ni mmoja tu amejikaza anaongea. Mwingine ni kiongozi wa siasa, mwenyekiti wa Chadema, huyu Mbowe amezungumza waziwazi kwenye video yake kwamba wananchi, nawaambieni, ifikie mahali msiwe kama wajinga. Amesema hivyo na nukuu, kwamba mtu anapokuja kuwashika kamata, muulizeni atoe vitambulisho vyake, aeleze ametoka kituo gani. La kufanya hivyo msikubali. Hivi ni neno msikubali, mnafikia anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, na mimi pia aliposema hivyo nikasema kwa kweli hii ni kweli kabisa, itabidi sasa hivi wananchi wajiorganize mob. Nasema wazi kabisa, wajiorganize mob wanapoona mtu anashikwa kinyume cha taratibu, yaani iwe ni gari, iwe sijui ni nani amejitokeza kwa pale, watumie uwezo wao wote wanaokuwa nao kuwaangamiza hao watu, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa za polisi huwa wanawaita ni watu wasiojulikana. Kwa hiyo kauli ya Mbowe nimeipenda sana, ukijiwa na watu wasiojulikana alafu mnaona kabisa wanamshika mwenzenu, simu zenu ziwe wazi, mchukue matukio muwanase vizuri, lakini wengine wasikubali, waingie walijue tukio lile, wajue huyo mtu anapelekwa wapi. Wananchi waanze kuteteana wenyewe kama Mbowe alivyosema. Hiyo kitu itawafunza adabu. Lakini lingine niseme, mmesikia shambulio lililotoka kwenye wilaya gani? Kwa DC ameshambuliwa huko, mmesikia? Hii ndio sasa mwanzo wa yale niliyosema tangu mwanzo kwamba kukaa kimya na kuendelea kufanya haya matukio, serikali itaingia kwenye matatizo makubwa. Mnafahamu mlipuko wa kuchomwa kwa vituo vya polisi miaka iliyopita, au mmesahau? Serikali. Sio tu hivyo, hamjifunzi kwa ajili ya yule mmoja aliyejitoa mhanga akawaua askari wetu pale pale maeneo gani pale kwenye eneo la karibu na ubalozi. Mnakumbuka yule bwana ambaye alionekana kama vile ni kichaa? Sio kichaa, hawa watu sio vichaa. Watu wanapofika kukinai, dhambi inapofika imekinai, dhambi inapofika imekera watu, watu wako tayari kufa au kuua, yani wako tayari kuua na wao ili wafe. Serikali nawaambieni kabisa, tuongozeni katika maadili, tuongozeni katika uadilifu, tuongozeni katika ustahivu. Acheni kuongoza kwa chuki na ubabe, acheni kuongoza katika hali ya kutesa watu. Tayari mmesema ni watu wasiojulikana ndio huteka watu. Sasa hivi wameshaambiwa na Mbowe na watu wamesikia na tumesikia kwamba mnapoona watu, mtu anataka kushikwa na watu wasiojulikana, ingieni mjitetee, vamieni mjitetee. Hicho ndo mtakachokiona kuanzia sasa, kwa sababu tayari ameshanena pale. Kauli aliyosema kwamba msikubali inamaanisha nini? Simumzuieni, simumvamie. Naomba hata wana usalama wetu, mkuu wa polisi, hebu muage mnatumia akili jamani, mambo mengine. Kama mna kikosi chenu cha watesaji, hicho kikosi kinamponza huyu rais, kinamponza huyu rais. Kama kuna mshauri wa rais ambaye ndio anamshauri haya yafanyike, nataka niwaambie uchaguzi unaokuja utakuwa mbaya sana kwenye hii serikali, kwenye hiki chama cha CCM. CCM mnajitengenezea mazingira mabaya sana.
Rais unajitengenezea mazingira mabaya sana. Kama mtayakomesha haya mambo, mimi nasema tu kuwasaidia nyinyi wenyewe, nimesema mara nyingi, nasema tu ili mjitafakari, muone hivi kweli kati ya kumkamata mhalifu na kwenda kumshtaki katika njia za kisheria na kumpeleka mnakompeleka ili ateswe wazi, watu wakijua yule amekamatwa, na kumuua mtu, watu wanabaki na hasira na visasi, mnadhani ipi njia nzuri? Alafu mtaliponza jeshi la polisi. Wengine tuna ndugu zetu ni mapolisi, mimi na ndugu wa damu ambaye ni polisi. Mtawaponza, watakuwa saa zingine wanatumwa kwenda kufanya kazi ya kihalali kabisa ya serikali, kazi ya kihalali kabisa, kwenda kutimiza wajibu wao, kwa vile watu wameambiwa wakiona watu wanashikwa wajitetee. Mtaponza ndugu zetu maaskari, baadhi ya maaskari wauawe bila sababu za msingi. Hiki kikosi chenu cha kufanya utekaji kwa siri hiki, msipokisitisha, nawaambieni wananchi wanakwenda kuanza kufanya visasi. Sio wanakwenda, wameshaanza kufanya visasi. CDC ameshambuliwa kule, si mmeona? Nilisema mwanzo kabla hilo tukio, haya mambo yataleta matatizo kwenye nchi. Mungu awabariki sana. Kama rais wangu umenielewa, mkuu wa usalama umenielewa, tafadhali naomba mbadilishe mbinu za kudili na watu wenye ambao wanafanya matatizo. Dili nao kisheria. Haijafikia mtu kusema kukashifu tu hivi, mfikie mahali mnamuua mtu. Hivi nafikiri damu ya mtu inaweza ikapotea kirahisi hivi? Ha? Hivi kama kwenye utawala, kati ya huyu kijana anayepiga kelele kule pembeni na huyu na wao wanasiasa wakubwa ambao wanazungumza mambo mazito ya utawala, yupi ni mbaya zaidi na hatari zaidi? Kwa nini apotezwe huyu mwanasiasa mkubwa huyu? Kwa nini apotezwe kijana kule ambaye anapiga kelele tu kuonyesha maumivu yake alionayo kwenye maisha, ambapo unaweza hata ukampuuza na wala hakuna shida yote itakayotokea? Watu wa utawala, naomba muangalie. Sasa hivi taasisi za dini haziwaangalii vizuri. Nawaambieni vizuri kabisa, taasisi za dini haziwaangalii vizuri. Ndio sisi sisi tunaokaa kwenye vikao na kutafakari mambo yanayoendelea, ndio sisi sisi watu viongozi wa dini, sisi sisi. Kwa hiyo unapomwona ametokea askofu wa Katoliki, kuna jambo linaendelea. Nawaambieni ukweli, na halitaishia hapa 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 karibu, litafika mbali sana. Mimi nawaambia kwa hekima, kwa sababu nimesomea mambo ya uongozi, mara nyingi nawaambia, naomba mrudi kwenye mstari, kuanzia rais huyu, waziri wa masuala ya ulinzi na usalama, si Masauni. Hii stari mnayoenda nayo haitawafikisha pazuri. Naombeeni ukweli. Nabii wa Ishara Tanzania, mtumishi wa Mungu kwa ajili ya watu na kwa ajili ya kuisaidia serikali yangu siku zote ifanye mambo yanayofaa ili nchi tulie na utawala uendelee kufanikiwa. Mbarikiwe sana.